Tears.
Habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu cha Futa Machozi. Kumbuka tunakuja leo tena na kipindi kingine kwa ajili yako. Kabla tujaenda mbali, ningependa uandae kikombe cha maji, maana mwisho wa kipindi tutakuja kuomba na kukibariki. Hata hivyo, ningependa usikilize ushuhuda. Baada ya kusikiliza ushuhuda, tutakuja na neno ili tuweze kubariki wewe na familia yako. Share hii link kwa wengine waweze kujiunga pamoja nasi.
Naitwa Helena John.
Mama Helena John, tuambie na wewe kipi kilikuwa kinakutatiza na baada ya kutumia imani kipi ambacho Mungu ametenda?
Mimi tangia nimeanza mwezi wa 6 mpaka huu mwezi wa 4 karibuni. Yaani nikipumua nashindwa, nikila chakula kinarudi, yaani nikila hata dagaa maharage yanarudi. Lakini toka nimeanzia hapa naona kuna nimepona.
Lile tatizo ambalo lilikuwa kusumbua lipo tena?
Ile la mambo kila chochote kile kinarudi kimekwisha.
Hiyo hali ilikuwa inakusumbua kwa muda gani?
Ilikuwa tangia mwezi wa 4, yani maana mpaka mwezi wa 4 ukifika mwaka.
Ina maana ilikuwa ni karibia mwaka sasa hivi.
Kila nikienda hospitali natakiwa uende ukapige operation. Kila nikienda hospitali naambiwa natakiwa operation. Kwa hiyo na mimi hela ya operation sina. Tangia nimekuja hapa nimepewa na vikaratasi nenda kasome, nikasema haina ya kusoma mimi, ngoja niende hapo mondani. Nilipokuja hapa toka nimeanza kuombewa hapa kuna unafuu nimeuona mpaka leo, namshukuru Mungu.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani. Hiyo ndio imani. Amina.
Tumerudi tena na asante kwa kubaki pamoja nasi. Ikiwa umeshare link kwa wengine, endelea kufanya hivyo ili wengi waweze kupokea baraka hii ya leo. Maandiko inasema kama hivi, kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 14 inasema, huotesha majani kwa ajili ya wanyama na maboga kwa matumizi ya wanadamu, ili atoe chakula katika nchi. Hii ndiyo kazi ya Mungu wetu. Yeye ndio anafanya kila kitu. Maandiko inasema ndiyo mkulima anapanda, lakini yeye ndiyo huotesha ili kuwe na majani kwa wanyama na pia kuwe pia na maboga kwa wanadamu. Kwa hivyo inamaanisha nini? Wewe ambao unanisikiliza, unahitaji Mungu maishani mwako ili uache kuteseka. Unaona, Mungu anawalisha wanyama wa pori, yeye ndio anaotesha majani. Kwa hivyo inamaanisha nini? Kila mtu anamuhitaji Mungu ili aweze kuishi. Kwa hivyo unalia kwa sababu ya upungufu wa uwepo wa Mungu maishani mwako. Ndio muhimu ya wewe kwanza kuja kanisani, kwanza kusikia sauti ya Mungu. Utakaposikia sauti ya Mungu utakuwa katika utunzwaji wa Mungu, na itakuwa vingumu wewe ukose kula, itakuwa vingumu wewe ukose kufurahia. Kwa hivyo anasema anaotesha wanyama wa pori, anawalisha, anatulisha sisi, yeye ndo anatulisha sisi. Kwa hivyo ukikua katika uwepo wake hautalia tena. Mungu atakuwa kila wakati nawe tayari kukusaidia. Nataka tuende kufanya maombi kwa ajili yako. Wewe ambao unasema unalia kwa sababu ya matatizo ni mengi, Bwana ndio yule tu ambaye atakusaidia. Hilo ndio tegemeo lako. Hautalala njaa, hautateseka, hautaishi kwa aibu tena, kwa sababu Mungu haruhusu kiumbe chochote ambacho yeye aliumba kiishi kwa mateso. Andaa kikombe yako ya maji, tarejea na maombi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba sasa hivi kwa niaba ya huyu mtu ambaye anateseka, ana mawazo ya kujiua kwa sababu anadhani hakuna mtu anamjali. Mawazoni mwake ni apotee tu, aondoke, aende mbali na watu wake, lakini tunambariki. Barikiwa katika jina la Yesu. Mweke huru, mponye, msaidie, bariki familia, bariki nyumba, kwa sababu wale ambao wako katika mkono wako, katika uwepo wako, unawatunza. Mtunze ili asilie tena katika maisha yake. Tunambariki katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amina.